Nichukue fursa hii kukukaribisha duniani kote unakotuangalia kupitia Hope Channel yetu, ili kusudi tufundishane kama wanafunzi wa maandiko, tufundishane, tukumbushane, tunakumbushana. Unaona, najua kazi ya wanafunzi kwa sababu una mtihani ni kufundishana, kukumbushana, nani anakumbuka nini kabla ya mtihani haujafika. Sasa basi, kwa sababu tunatembea na neno linalosema ukweli wa ukweli ndani ya ukweli, ukweli wa ukweli ndani ya ukweli. Shatangulia kusema habari ya ukweli kwamba inatoka wapi, lakini kwa vile sasa ni mwendelezo, hebu tuombe kusudi tuendelee. Baba yetu unayetujali, uliye baba yetu wa ukweli, uliye baba yetu unayejali, haitoshi tu kutuumba. Chakula ni wewe, mavazi ni wewe, maji ni wewe, kila kitu, hakuna cha kwetu. Uhimidiwe Mungu wetu, utukuzwe Mungu wetu. Lakini wapo ndugu zangu ambao wananiangalia na kunisikiliza, wapo wagonjwa ambao hawajisikii vizuri, wapo waliokata tamaa, wamevunjika mioyo, hata wanajiuliza huyu Mungu yuko wapi? Napenda kukutia moyo, Mungu wako yupo, Mungu wetu yupo. Ni yeye tu huwa hachukui likizo, ni yeye tu hasinzii, ni yeye tu hachoki kujali watoto wake. Huyo ndio namkabidhi, ndiyo naweka mbele zako, ndiyo Mungu wetu anayejali. Baba yetu akutie nguvu katika kitanda chako, hapo nyumbani ulipo, katika namna yoyote ya maisha na mfumo wake unaoukabili, ukiwemo wa kuvunjika moyo. Mungu wetu asikie mahitaji yako. Asante kwa ajili ya neema yako Mungu. Sikia kuomba kwetu, na tunapojifundisha neno lako la kweli, wewe uliye mwalimu wa dunia yote, uliyetuumba sote tukuabudu, tufundishe mwenyewe, na mimi ni chombo chako tu kuwakumbusha wanafunzi wenzangu, lakini wote tukumbushwe na wewe kupitia Roho wako, tukuelewe unachotaka tukifanye na usichotaka tukifanye. Tunaomba kwa jina la Yesu Bwana wetu, amen. Rafiki yangu na msikilizaji, kutoka kona yoyote ile unayoishi, kutoka nchi yoyote kule ambako unatusikiliza, haijalishi uko upande gani wa dunia, lakini cha muhimu ni kwamba itoshe tu kusema ya kwamba alimradi wewe unajua aliyekuumba, kama tulivyosoma majuma yaliyopita, siku kadhaa zilizopita, tukasema ya kwamba tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Ndio somo letu ambalo tulikuwa nalo lililopita vipindi vilivyotangulia, kwamba tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Na kwa hivyo basi Mungu anategemea wale aliowaumba kwa mfano wake waishi vile anavyotaka, si kwa habari ya upana, si kwa habari ya urefu, si kwa habari ya weupe, si kwa habari ya rangi nyingine, si kwa habari yoyote, ila tutende na kufanya na kuenenda kwenye njia ya maisha ya ukamilifu, jambo ambalo kwa sasa kwa mujibu wa maisha yasiyotarajiwa lilibadilisha kidogo mwelekeo, lakini pamoja na hiyo haibadilishi ukweli ya kwamba Mungu anataka tuishi maisha yanayopasa ukamilifu wake, sio vinginevyo. Hayo ni maisha ambayo yalitarajiwa. Haya ndiyo maisha ya Mungu ambayo tarajiwa kwetu kwamba aliyotaka tuyaishi. Nikikukumbusha tena kwamba Biblia tulikata vipande vitatu, vipande vitatu kwa wale ambao hamkuwa nasi kipindi kilichotangulia. Kipindi cha kwanza tulisema ya kwamba katika kuchunguza ukweli wa ukweli ndani ya ukweli, tulisema ya kwamba fungu la kwanza la mgawanyo wa Biblia ni yale maisha yaliyokusudiwa. Yanatoka wapi ndani ya Biblia? Yanatoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Huu ni mgawanyo wa kwanza wa Biblia, na utagundua ni ukweli, maisha yaliyokusudiwa, maisha ambayo Mungu alitamani tuyaishi. Mwanzo 1 na sura ya pili. Soma sura nzima ya kwanza na sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo chote. Hayo ni maisha yaliyopangwa, yaliyokusudiwa na Mungu tuyaishi. Lakini mgawanyo wa pili, wale ambao mmekuwa nami mkifuatana nami, tulisema maisha yasiyokusudiwa na Mungu. Ni maisha gani haya? Yanapatikana wapi? Ukweli unasema ya kwamba haya maisha yasiyokusudiwa yanaanza sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo. Tembea nayo yote Biblia nzima na vitabu vilivyo katikati ya Mwanzo hapa, nenda navyo mpaka Ufunuo sura ya 20. Ni maisha yasiyokusudiwa. Tutayaona.
Tutayaona. Na kwa kusema ukweli ni kwamba haya maisha ya Mwanzo sura ya 3 mpaka Ufunuo 20 ndiyo tunayoyaishi mimi na wewe. Ndiyo ukweli wake. Kwa nini? Kwa sababu katika sura ya kwanza na ya pili ya kitabu cha Mwanzo Yesu hajakufa. Amfie nani sasa? Si watu wote ni watakatifu. Watu wote ni wakamilifu. Wale walioko hapo kwenye Mwanzo 1 mpaka sura ya pili ni wakamilifu. Hawakuhitaji kifo cha mwana wa Mungu, hawakuhitaji. Tunahitaji kifo cha mwana wa Mungu kwenye Mwanzo sura ya 3 kuendelea mpaka Ufunuo sura ya 20. Hapa ndio tunamhitaji, maana hatunaye kwa ana kwa ana. Maongezi yetu yalishakatika kitabu, daraja lishavunjika. Kwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mpaka Ufunuo 20 anakuja mjenzi wa daraja. Tutaona mbele ya safari. Fuatana nami. Fuatana nami mwanafunzi mwenzangu, tunapofundishana na kukumbushana juu ya maneno haya ili kusudi tuelimike, tujue. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya pili, maisha yasiyokusudiwa. Lakini maisha ya tatu, mgawanyo wa tatu wa Biblia ni maisha yajayo. Maisha yajayo. Yapi haya? Haya ni tofauti na Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Tofauti. Utofauti huko ni upi? Nishauelezea kidogo tu kukukumbusha. Ni kwamba katika maisha haya maisha, utofauti wa Mwanzo sura ya kwanza na ya pili na maisha ya Ufunuo sura ya 21 na 22, tofauti ipo. Katika Mwanzo 1 mpaka sura ya pili wanaoishi ni wawili. Na wanakaa wapi? Edeni. It is allocated area. Unaona, ni watu kwanza ni wachache. Ni watu wachache. Ijapo katika Mwanzo sura ya 3 mpaka Ufunuo wanadamu sasa kwa sababu ya ongezeko hilo pamoja na changamoto zake wanakadirika kwamba wako bilioni 7 zikielekea 8 kwa wasemaji wanaojua kusema. Lakini katika maisha haya ya Ufunuo sura 21 na 22 maisha yanabadilika, idadi si sawa na ya Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, tofauti. Halafu location ina mtazamo wa aina mbili, kuna mbinguni na duniani. Tutakuja baadaye. Leo nakukaribisha ili uende pamoja nasi nami katika series, mtazamaji na msikilizaji wangu, ili kusudi tujifunze, tuangalie ukweli, ukweli ndani ya ukweli. Ni upi huu? Ukweli gani huu? Tulishasoma habari zake za ukweli, na fungu letu ambalo limetawala ni Zaburi ile ya 119 fungu lile la 105, ambalo si mimi wa kwanza kulisimulia hilo fungu, limesimuliwa na wengi sana. Ukweli wa ukweli ndani ya ukweli. Tuendelee siku ya leo sehemu yake katika mwendelezo, ili tuangalie jambo lingine. Utakubaliana nami, sehemu ya leo kidogo nadhani naamini inakugusa wewe mtazamaji na mimi binafsi, inatugusa kila mmoja kwa aina yake. Madaktari wanasema hivi, wataalamu wa afya wanasema hivi, magonjwa mengi yanasababishwa na lishe ama ukosefu wa lishe. Mfano wa magonjwa malnutrition au ugonjwa wa utapiamlo. Taja magonjwa mengine na kwashako, hayo magonjwa. Wachunguzi na wataalamu wa miili kwa maana ya afya wanasema kuna orodha ya magonjwa mengi yanayosababishwa na lishe duni ninayoitumia mie na wewe mtazamaji. Mezani kwako kuna chakula gani? Ujumbe wa leo katika series, meza ambayo Mungu alituandalia, ile menu, ile general menu ambayo Mungu alituandalia, yani menu kwa ujumla ambayo Mungu aliyotuandalia ni ipi? Na kuna madhara gani tusipoifuata hiyo menu? Na kuna faida gani tukiifuata hiyo menu? Mwanzo sura ya kwanza na ya pili vina menu yetu. Lakini Mwanzo 3 kuelekea mpaka Ufunuo tulishaikataa menu hiyo. Ndio. Sasa fuatana nami. Madaktari wanasema mathalan kwashako na malnutrition, utapiamlo na hiyo kwashako, haya magonjwa ni yataje mathalan. Wasemaji wa afya wanasema kwamba yanasababishwa aidha na upungufu au kukosa kabisa lishe. Takwimu za dunia sijaja nazo hapa, zinasema ukanda wa kaskazini mwa Afrika ikiwemo nchi yetu ya Sudan na Somalia, kunakadiriwa kuwa na wimbi la vifo vya watu wengi kwa sababu ya kukosa lishe. Mimi sasa huenda nisiongelee kukosa lishe, ninaongelea menyu ambayo Mungu alituandalia ni ipi? Ipo. Ipo. Sasa hivi kuna vitabu vingi tunaviona vimeandikwa na waandishi mbalimbali. Kwa mfano kuna kitabu kimeandikwa Turejee Eden. Huyu anaposema turejee Eden ana maana ya hapa.
Ndio, tuna vitabu vingi tunavisoma, nenda tu kwenye maktaba ule, hata Google utavipata. Kwa mfano kuna medicinal plant. Angalia vitabu hivyo. Hivyo vitabu ni vingi, yani ambavyo vinaongelea habari ya lishe ya asili asili. Na kuna baadhi ya hoteli ambazo zinauza baadhi ya vyakula hivi asili na bei yake ni ya juu sana kuliko na sasa. Kwa mfano leo katika masoko yetu kuna kuku wa kisasa na kuku asiye wa kisasa. Wengine wamemuita kuku wa Kiafrika na kuku wa lugha nyingine. Hawa wana tofauti, bei zao zinatofautiana. Kwenye mzani wa kupima thamani wanatofautiana. Ndio, mayai ya kisasa, mayai ya kienyeji au mayai ya Kiafrika na upande mwingine. Kwa hiyo unaweza ukaona yote haya wanadamu sasa wanaanza kuangalia warejee mwanzo. Nisikuchoshe msikilizaji, tusome fungu lenyewe. Mwanzo sura ya kwanza fungu la 29 na kuendelea kidogo. Fungu la 29 na mpaka kuelekea tutaenda mpaka fungu la 30. Linasema neno la Mungu. Mungu akasema, ni ukweli, sio mimi nikasema, sio mchungaji akasema, lazima ujue kauli inayosema. Mungu akasema, na hili neno Mungu lililotumika hapa sio neno ndo Elohim. Akasema. Akasema, tazama nimewapa. Amemaliza kuumba vingine, amemaliza sasa. Hapa ameweka tena sasa menu yao. Nimewapa kila mche utoao mbegu, unaotoa mbegu mche. Mfano maparachichi. Maparachichi, maembe, nimetaja machache. Maharagwe, nimetaja machache. Kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia. Na kila mti ambao matunda yake yana mbegu. Ndio, kuna matunda yenye mbegu ndani yake. Matunda yenye mbegu ndani yake, kwa mfano parachichi. Anaendelea anasema kwamba vitakuwa ndivyo chakula chenu. Menu hii. Anasema kwamba nimewapa kila mche utoao mbegu. Mche utoao mbegu. Unajua miche inayotoa mbegu, unajua inayoliwa. Miche inayotoa matunda yanayoliwa, menu tuliyopewa. Halafu anasema na kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti. Ngoja nisome vizuri ili tuelewane vizuri. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu, mkato, ulio juu ya uso wa nchi yote pia, mkato, na kila mti. Na kila mti. Embe ni mti, parachichi ni mti. Halafu anasema hivi, ambao matunda yake yana mbegu. Ndio, parachichi lina mbegu ndani yake, na mengine unayoyafahamu yana mbegu ndani yake. Niendelee. Mwalimu wa dunia anasema hivi, mwenye afya anayejua kujali anasema hivi, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Chenu. Chakula chenu. Nani na nani wale? Anaendelea mwalimu wa dunia. Mwalimu wa dunia. Anasema fungu la 30, na chakula, amesema vitakuwa ndio chakula chenu. Unaona, anafafanua fungu la 30, na chakula cha kila mnyama wa nchi. Tunachokula sisi, unajua biologically, kibiolojia sisi wote tunajumuisha kwenye kundi la wanyama. Kuna sifa ambazo zinafanana, kuna sifa na kuna mahali ambapo tunatofautiana, lakini likija swala la chakula, mwalimu wa dunia, daktari bingwa wa malimwengu yote alisema hiki chakula si cha wanadamu tu. Anasema hivi mwalimu, na kila, anasema na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani. Oh, wanyama watakula wa miguu minne au wa miwili, na ndege watakula. Hii menu table, meza ya menu, meza ya chakula ni ya wanadamu, ni ya wanyama wote pamoja na ndege. Ndio, huyu ndio daktari anasema. Anasema hivi. Tena anasema na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi, oho, chenye uhai, kila chenye uhai kitambaacho kitakula hapa. Nyoka anakula. Na wengine wowote, sungura, punda, tembo, nyani, wote hao, samaki. Ndio tulipewa chakula.
Anasema hivi, na majani yote ya miche ndiyo chakula chenu, ikawa hivyo. Kituo kikubwa ni cha paka na majani ni chenu. Kwa hiyo wapo wanaokula majani kama majani. Kwa mfano, mimi sijawahi kuona tembo au swala, sijawahi kuona kwamba anaenda buchani. Hiyo sio biashara yake, yeye alitia agizo. Sasa hii ndio menyu tuliyopewa. Mtazamaji na msikilizaji, hii ndio menyu tuliyopewa. Ametaja majani, ametaja miche, ametaja jamii ya matunda yote, kondeni, mbegu za kondeni zote, mboga mboga zote. Kwenye hii menu, hii menu table, meza ya menu ya aina ya vyakula, huyu mwalimu wa dunia hajatoa chakula kingine tunachokila Mwanzo 3 mpaka 20 hakipo. So naona maneno. Kwa nini alifanya hivyo? Yeye ndiye alikuwa na makusudi bora kuliko makusudi yaliyo Mwanzo 3 mpaka Ufunuo. Yeye ndiye alikuwa na makusudi mazuri zaidi, kwamba tukila hivi ninapenda najaribiwa kusema ili tabia yetu ifanane naye, tuendelee kufanana naye, tuendelee kuwaza vizuri, mawazo yetu yakaribiane na utukufu wake. Tufanye mambo mema. Angalia wale wanadamu walioko kwenye Mwanzo sura ya 3 mpaka Ufunuo 20, kwa sababu hii menyu walishaikataa. Angalia kwa mfano, angalia wanyama wanaoishi Mwanzo 3 mpaka Ufunuo 20 ni walaji wa nyama. Wapi hao? Simba, chui na wengine unaweza kuwataja mwenyewe. Na pia wanadamu walioko Mwanzo 3 mpaka Ufunuo ni walaji, ni watumia. Kwenye meza yao hii menyu ipo ndio, lakini wamechagua menyu nyingine. Ndio, wana menyu nyingine tofauti. Wamechagua ya kwao, wametaka wenyewe, hawajalazimishwa, wameyataka wenyewe. Na ndio maana leo kuna bucha. Mwanzo 3 mpaka Ufunuo kuna bucha, lakini katika Mwanzo sura ya kwanza fungu la 20 na la 30, mtazamaji na msikilizaji, hakuna bucha. Hakuna bucha. Haipo bucha ya kuchinja mnyama. Mwalimu wa dunia alijua tunachotakiwa kula, na ndio maana akatupatia menyu hiyo. Sasa msikilizaji, tuulizane ukweli. Hii menyu unayo mezani kwako? Mimi nakiri sinayo. Huwa najaribu jaribu kidogo, lakini nateleza. Kwa nini? Mtindo wa maisha. Mtindo wa maisha. Mtindo wa maisha. Ukienda kwenye mathalan kwenye sherehe, halafu ukatenga meza ya Mwanzo sura ya kwanza fungu la 29 mpaka 30, ni kwamba watu hawakuelewi. Hata kwenye bajeti ya harusi watu hawatakuelewa. Hata kwenye jamii zetu za mikutano yetu ya kiroho watu hawatakuelewa. Fuatana nami mtazamaji na msikilizaji. Wanasema wataalamu wa eneo hilo, wanasema wataalamu wa eneo hilo kwamba kwa sababu tumeacha lishe tuliyopewa, magonjwa yanayotuandama leo duniani hayana idadi. Nikupe mfano. Uingereza mwaka 96, 1996 walipiga marufuku ng'ombe wote wanaotoka bara la Afrika. Ilitangaza BBC. Kwa nini? Wana magonjwa. Magonjwa gani? Magonjwa ya vifua yanayoletwa, yanayosababisha madhara makubwa kwa sababu ya utumiaji wa nyama. Sijasema usile nyama. Hata hivyo ulaji wa nyama ni uchaguzi wangu na wa kwako. Lakini mwalimu wa dunia na daktari alisema kwa Mwanzo sura ya kwanza fungu la 20 mpaka 30, mwalimu wa dunia hakutoa hiyo. Alitoa baadaye, tulishajichanganya. Wataalamu wanasema walishe, miongoni mwa magonjwa ya hatari leo yanaletwa na wanyama, wakiwemo wanyama tunaowala kwa sasa. Mwanzo sura 3 mpaka Ufunuo 20. Si tunawala bwana? Tunawala. Lakini ulijua hilo? Nani mwaminifu? Nikiwa Nairobi nilisoma taarifa moja kidogo zikaniogopesha. Mimi nimekuwa mpenzi wa nyama sana na mke wangu.
Kuna wakati tulikuwa tunatoka pale chuoni tulipokuwa tunasoma, tunatoka tunaelekea mjini, hizi weekend hizi mnachoma hata kama kilo moja mpaka na nusu, mnamwambia mhudumu anawachomea hata kilo moja mpaka na nusu. Mnajiachia kweli kweli, mnajiachia kweli kweli. Lakini napenda nikwambie msikilizaji na mtazamaji, sijui lakini sijaachwa salama, najua sijaachwa salama. Yapo mambo ambayo ninayahisi kwenye mwili wangu sio sawa, ilibidi mahali fulani nichukue hatua ya dharura kwa ajili ya kuokoa mwili wangu, hatua ya dharura ya makusudi. Nikasoma ile gazeti sijakumbuka ni kati ya Daily Nation la Kenya, ni kati ya hilo, kama sio Daily Nation basi ni Taifa au ni lingine lile. Nikasema kwamba maeneo ya wafugaji, maeneo ya wafugaji, maeneo ya wafugaji ya nje ya jiji hilo, maeneo ya wafugaji, punda walikuwa wanaonekana wanapotea sana maeneo hayo, wanapotea sana. Kumbe wanachinjwa, wanasafishwa kuelekea kwenye jiji la walaji wa bidhaa hiyo kwa wingi, na wakifika kwenye yale maduka yetu wanawekwa, wanachomwa dawa, halafu wanahifadhiwa vizuri. Nyama ya punda. Na mtu unaenda unanunua na unauliza ni ya lini? Ah, ni ya leo leo. Ni ya leo leo. Naomba kilo 2. Naomba kilo ngapi? Naomba steak. Naomba nini? Unapimiwa. Wangapi tumekula hiyo? Sio hilo tu. Majuzi hapa nadhani kwenye taarifa za taifa hili, za nchi hii. Jamaa mmoja mikoa fulani hapa nchini hapa alikamatwa, huwa anauza mishikaki. Nikisema hilo mishikaki nadhani watu wa nchi hii wanaongea lugha ya Kiswahili na pwani pwani haswa wanafahamu maneno, mnayafahamu vizuri sana. Mishikaki ni zile nyama zilizochoma zikawekwa kwenye msumari, zinawekwa zinakausha vizuri. Kwa hiyo walaji tunajiachia hapo. Sorry. Sorry. Sasa hiyo hali. Sasa kwa hiyo amekuwa akifanya biashara hiyo. Lakini sasa baadaye baadhi ya watu wakamstukia bwana, wakamstukia. Akasema jamaa, huyu jamaa hebu tumchunguze jamani. Huyu jamaa mbona hatumsomi vizuri? Kiswahili cha kisasa. Hatumuelewi vizuri. Wakamchunguza. Jamaa wengine wakajitosa, wakamfuatia nyendo zake. Wakamkuta mahali yule jamaa pale ambapo anafanyia shughuli zake. Ikifika jioni jioni jamaa anaingia kazini, anatafuta mahali ambapo mbwa wanapatikana, anapiga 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 mbwa, anatoa kichwa, anatoa miguu, basi anachana anachana anachana, anatoa ngozi, anarekebisha, anaondoa visivyotakikana, basi anaingiza mahali pake. Anaingiza mahali pake. Na akiingiza mahali pake, basi anachoma mishikaki, basi akakamata yule jamaa. Akasema jamani, ni kweli. Swali langu kwenye meza yako, magonjwa yaliyo mengi leo, mtazamaji na msikilizaji, yanaletwa na kuiacha meza ya kwanza. Magonjwa ulio nayo mtazamaji, hakika napenda kuamini ni sababu ya lishe. Angalia vizuri, nenda kapime, cheki afya yako. Cheki afya yako. Utagundua magonjwa tulio nayo leo mengi dunia ni sababu ya meza yetu. Menu yetu imejawa na nini? Na mtu mmoja amekuwa akiniambia, mke wangu, tukiongea hasa kwenye swali hili katika utumishi, yeye kwa mujibu wake anasema hivi, ukitaka kumjua mtu ni muungwana mpime kwa mambo matatu. Jambo la kwanza mpime akiwa mezani. Kwa vile sasa hapa ndio naongelea, nitaliongelea tu hilo. Mpime mezani. Ukifika mezani, hata watu waungwana wanaondoa uungwana. Wewe fuatilia. Fuatilia. Ikifika mezani tulio wengi, mawasiliano yetu huwa yanakata kidogo, yanakata. Kila mmoja anataka awahi, awahi. Niliwauliza wanangu siku moja. Hivi tulikuwa na kitoweo fulani siku ile tumekiweka. Basi tukaanza kula. Lakini kabla ya hapo nikauliza swali, hivi wanangu, hivi huwa mnatamani kuchukua nyama ipi, ndogo au kubwa? Basi nikataka kujua mawazo yao. Wakasema nachukua kubwa. Lakini sina hata wewe mtazamaji, hiyo ndio, si ndio na wewe unafanya hivyo? Si wewe na mimi tunafanya hivyo ndugu yangu? Ndio, tukubali tu kweli. Ndio hivyo. Ni wachache wanaochukua hicho kitu nilichokwambia kidogo. Lazima ili kusudi appetite yetu ishibe. Kwa hiyo kwenye chakula ambacho Mungu hakukichagua tokea zamani, ukimpima mtu mwanaume kwa mwanamke, kwa mtoto mezani, utajua huyu ana nidhamu kiasi gani kwenye chakula. Madhara mtazamaji yapo makubwa kwa sababu ya kuiacha lishe menyu tuliyopewa. Ulimwengu wa leo, wale wataalamu wa afya wa leo waliojengwa kwenye naturalist wanatuambia turejee Edeni, Turejee kwenye chakula hiki kwa ajili ya afya yako. Na mimi nahimiza, naomba nitoe wito mtazamaji, turejee magonjwa ulio nayo, magonjwa niliyo nayo yaliyo mengi yanayozikabili jamii zetu ni sababu ya lishe. Yapo ya kuambukiza mengine ndiyo, lakini hayo nayo ni mtindo wa mwili wa mtu. Mimi nagusia menu, our first table menu, meza yetu ya kwanza au menu yetu ya kwanza, meza yetu ya chakula ya kwanza na orodha yake iko hapa: matunda, mboga mboga, nafaka. Hapa hakuna chakula kingine. Menu tuliyopewa ni hiyo. Fanya matengenezo. Natoa credit kwa Dr. nadhani ni Esperance. Amekuwa akifundisha sana habari ya mtindo wa chakula. Huyu dada yetu amekuwa akifundisha sana, turejee huko, ulaji wetu, mtindo wa maisha wa ulaji ubadilike, ili tuishi maisha mazuri. Mafuta mengi, chumvi nyingi na mambo yanayofanana hayo yote yanalenga kubomoa maisha ya mwanadamu. Muda ungetosha ningekwambia, ukiangalia kwenye kitabu hiki cha Mwanzo kuanzia sura ya 3 kuendelea, utagundua kwamba wale walao, kuna mwanadamu aliishi miaka 900 kujumulisha hapo zamani kwa sababu ya mtindo wa ulaji. Lakini angalia leo, angalia leo, hata 100 kuifikisha unakuwa ni story ya mjini. Amefikisha miaka 100, amefikisha miaka 100. Na mpaka sasa tunaambiwa wale wababu na wabibi ambao kidogo wana miaka ya 90, ya 90 kujumulisha, waulize siri ya ushindi wao, watakwambia wanakula nafaka kwa wingi. Ijapo kizazi hiki kisichojali habari ya tamko la daktari wa dunia, la mwalimu wa dunia aliyetoa chakula, Mwanzo sura ya kwanza fungu 29 mpaka 30, ijapo nao wameharibu hata walezi wa hao wazazi, wanawaletea chakula cha kisasa, wanawapiga, wanawaweka kwenye mkumbo huu, lakini wapo. Bibi yangu alikaa miaka 105 kama sio na 7. Amekufa kama miaka 10 na kitu iliyopita. Alikuwa sasa mpaka tunamtoa. Anakuambia chakula chao walikuwa wanasaga kwenye jiwe. Ndio, wanasaga kwenye jiwe. Wanasaga kwenye jiwe. Unga wa ulezi, ugali wa mtama, ambao leo ni chakula kinachoonwa kimepitwa na tarehe yake. Naomba nitoe wito, mtazamaji, msikilizaji, usalama wetu, chakula chetu ni hapa. Kwa hiyo Mwanzo sura ndio ninachokazia, Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, chakula chetu ni hicho. Hebu tuombe, mtazamaji. Mungu bariki mtazamaji, mwanafunzi mwenzangu, umsaidie na unisaidie tukumbuke kwamba Mwanzo sura ya kwanza na ya pili chakula chetu ni hiki hapa. Tusaidie tuishi maisha marefu tukiendelea kufanana na wewe. Mbariki mtazamaji wangu, hata afya yake imedhurika kwa sababu ya mtindo wetu wa menyu tunayoitumia. Tusamehe baba yangu. Sasa baada ya kujifunza hili, tuanze mtazamo mwingine. Asante kwa jina la Yesu Bwana wetu, amen.